Naam, karibu tena mwanamichezo, karibu tena mwanafamilia katika chaneli yetu, ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili kutazama video zetu. Bwana kiungo mkabaji wa Simba Sport Club Nigeria Augustine Okejepha amesema kuwa amefurahishwa na maandalizi ya timu hiyo yanayoendelea kambini Ismailia ya Misri, huku akiweka wazi kila mchezaji kwa sasa anaonyesha anataka kupambania kikosi hicho msimu ujao. Nyota huyo aliyejiunga na Simba akitokea Rivers United ya Nigeria amesema licha ya ugeni wake ndani ya timu hiyo na kutozoeana na wachezaji wenzake, ila amefurahia namna walivyompokea, jambo linalompa imani mbeleni. Mchezaji huyo amesema kuwa anafurahia mazingira ya huko na jinsi mapokezi yake yalivyokuwa mazuri na maandalizi mazuri ameyapenda. Simba wakati wanamtambulisha mchezaji huyo walisema kwamba wanaamini Okejepha ataenda kutibu ugonjwa wa muda mrefu kwenye eneo la kiungo wa ulinzi akisaidiana na Fabrice Ngoma na Mzamiru Yassin pia na Yusuf Kagoma. Ni rasmi tumekamilisha usajili wa mkabaji raia wa Nigeria kutoka Rivers United kwa mkataba wa miaka 3. Okejepha ni mchezaji kijana mwenye umri wa miaka 20 aliyetunukiwa kipaji kikubwa katika idara ya kiungo wa ulinzi. Katika miaka kadhaa sasa tumekuwa tukihitaji kupata mchezaji ambaye ataipa uimara safu yetu ya ulinzi na Okejepha anatarajia kuwa suluhisho. Okejepha ndiye mchezaji bora wa ligi kuu ya Nigeria MVP kwa msimu 2023-24, alisema hiyo taarifa. Ujio wa Okejepha unalifanya eneo la kiungo cha ukabaji ndani ya Simba msimu ujao. Atakuwepo yeye, Mzamiru Yassin, Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté na Yusuf Kagoma ambaye taarifa zilizopo ni kwamba muda wowote atatambulishwa kikosini. Augustine Okejepha alikuwa ni usajili wa sita kutambulishwa ndani ya Simba kuelekea msimu ujao baada ya Valentino Mashaka na Abdulrazak Mohamed, Jean Charles Ahoua, Steven Mukwala na Joshua Mutale. Pia Simba imetangaza kuongezea mkataba Kibu Dennis, Israel Mwenda na Mzamiru Yassin huku ikiachana na Kennedy Juma, Shaban Chilunda, Luis Miquissone, Saido Ntibazonkiza, John Bocco na Henock Inonga aliyeuzwa kwenda FAR Rabat ya Morocco. Clatous Chota Chama naye ameondoka Simba baada ya mkataba wake kumalizika akitumikia timu hiyo kwa takriban misimu 6 na sasa ametua Yanga.